For the public consumption. Gen Man is here.
Ukiachana kile ambacho kilitokea kwenye sikukuu ya Christmas, Offset pamoja na Cardi B kuonekana kwa pamoja wakisherehekea sikukuu hiyo pamoja na watoto wao, licha kuwa mwishoni mwa mwaka 2023 Cardi B alikuwa amekwisha kuweka wazi kuwa amekwisha kuachana na Offset kutokana kwa kuna vitu ambavyo havipo sawa kati ya, huku akimshutumu pakubwa Offset kutokuwa responsible kwenye penzi lao. Sasa mengi yalizungumzwa, lakini Cardi B pia akakanusha taarifa kuwa amerudiana. Hapana, kila mmoja na hamsini zake, na kuna hili ambalo limechukua nafasi kwenye sikukuu ya mwaka mpya ambapo wawili hao walionekana kwenye club huko New York wakila happy kwenye sikukuu hii ya mwaka mpya, na mashabiki kuamini kuwa huenda wawili hao wamekwisha kurudiana, yani ndoa yao imerejea kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Lakini kuna hiki ambacho Cardi B kwa mara nyingine tena amekuja kukifanya Twitter, kuweka wazi kuwa ni kweli usiku wa sikukuu ya mwaka mpya walikuwa wakisherehekea pamoja na Offset kwenye club kama watu ambao waliona. Lakini sio hivyo tu, alipata nafasi ya kufanya naye mapenzi, yani kukutana naye kimwili, lakini kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya kwenye sikukuu ya mwaka mpya na alikitimiza kati yake pamoja na Offset. Lakini sio kwamba amerudiana, hapana, ni moment tu ambazo wameamua kuzifanya kusherehekea wao, yani kama ambao walikuwa na ndoa lakini hawajarudiana, na wanajaribu kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kureconcile kila kitu kuweza kukiweka sawa, lakini sio kwamba kwa kile ambacho watu wamekiona wamerudiana, hapana. Wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 7, wamefanikiwa kupata watoto na kitu chochote wanaweza kukifanya kama watu ambao walishare hisia katika kipindi cha miaka 7. Nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa Cardi B. Je, wewe unahisi kwa matukio kama haya wawili hawa hawajarudiana ama ni stunt ambazo wameamua kuzifanya kama sehemu ya kuzingatiwa zaidi kwa kuzungumziwa? Hii hapa ni SnS Management.
Was I clubbing with my baby father yesterday? Yes. Did I got yesterday? Absolutely, baby. I'm not going to put my... You all can use your rose on New Year's Eve. I need some dick on New Year's Eve. I feel like we was vibing yesterday. We had a good time. We was henny down. We was both in the same club. And it's like, it was just really awkward. I'm in my section. He's in his section. It's like, man, just come over here. Let's just chill. We having a good time. But I feel at the point of where we at in our relationship, we've been together for 7 years. We've been married for 7 years. The answer, I don't consider that we're back together, because the answer of getting back together is not a good night at the club and the night long. We need to work on our, we need to work on our communication. There's things that he got to work on. There's things that I got to work on. And I feel like until we don't work, until we work that out, I don't feel like we're back together.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.